Mkuu wa wilaya Kyerwa mkoani Kagera, Kanali mstaafu Shaban Lissu amesema sheria ya uhamiaji inayoruhusu wahamiaji kupata vibali vya kuishi na kufanya kazi za vibarua wilayani Kyerwa itazamwe upya kwa mustakabali wa usalama wa taifa. Kanali mstaafu Lissu amehadharisha kuwa baadhi ya wahamiaji wasio na uraia wa nchi yoyote wamekuwa wakitumika kuunda makundi yanayoleta chokochoko ndani ya nchi. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka Karagwe.
Kutoka wilaya ya Ngara akawasili wilaya ya Kyerwa ambako mwenendo wa Chama cha Mapinduzi unatajwa kutokuwa na afya kutokana na makundi baada ya uchaguzi mwaka 2015.
Katika kata 24, 13 zina madiwani wa Chadema wa kuchaguliwa. Chama chetu na madiwani 10 na ngapi? 11.
Ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Alhaji Bulembo baada ya kuzungumza na wana CCM wilaya ya Kyerwa na kupata malalamiko ya kuhojiwa kwa mali za Chama cha Mapinduzi na wana CCM wa wilaya ya Karagwe. Hapa wilayani Karagwe ametoa msimamo wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na ugawaji wa mali za chama.
Lazima mgawane mali zinazohamishika, zisizohamishika. Tatizo nini mnagombana huku? Mnaoleana, mnaishi pamoja, mnakaa pamoja, mkikutana mnakunywa. Kwa nini kufika hapa? Kamati ya siasa ya Karagwe inagawana vifurushi. Kwa nini? Hapana. Nimewaahidi hapa ninapata kinana. Atakuja na mdhamini wa bodi wa wadhamini hapa mtagawa mali.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Alhaji Abdalla Bulembo ndipo akapata wasaa wa kufafanua kwa wana CCM mabadiliko ya katiba yao baada ya kupotoshwa na kuzua malalamiko.
Ibara ya 23 inaongelea nani hatakiwi kuwa na nafasi zaidi ya mwenyekiti wa tawi la kijiji. Mwenyekiti wa chama tawi la kijiji haruhusiwi kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Maana yake ni nini? Kamati ya siasa ya kijiji kile ina haki ya kumwambia mwenyekiti wa serikali ya kijiji alete utekelezaji wa ilani ndani ya chama. Mwenyekiti wa wilaya wa wazazi, wa UWT, wa vijana, mwenyekiti wa mkoa, mjumbe wa halmashauri ya taifa haruhusiwi kugombea ubunge wala udiwani.
Hii ni wilaya ya 36 katika mikoa sita ambayo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ameweza kuwafikia wana CCM wenzake. Na ziara hii ni endelevu kwa lengo la kutoa ufafanuzi juu ya mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kutoka wilayani Karagwe mkoani Kagera, mimi ni Victoria Patrick.